Insha Allah, karibuni viongozi ngazi ya wilaya, karibuni. Nurahibukum Orolimo, nurahibukum Kikilo, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum biliqa'in tayyiba insha Allah. Insha Allah tukae. Insha Allah viongozi wa wilaya, viongozi wetu wameshaingia, na pia namuona na viongozi wa serikali ngazi ya kata, naona kiwepo mwenyekiti wa chama, mheshimiwa diwani, lakini mwenyekiti wa kijiji bado tunamuona popote alipo, na mwenyekiti wa kitongoji hatujamuona pia, maana Haji Abdallah Musa. Hakipatikani kikao chochote ndani yake watu wakamswalia Mtume, ndani yake yakasemwa maneno ya Mwenyezi Mungu, ndani yake watu wakapeana mauidha, isipokuwa huja malaika wakawafunika wale watu na mbawa zao, kisha huondoka kwa Allah wakiwa na sifa nyingi sana. Tumetoka Ororimo kwenye jambo la kidini, jambo likuwepo mayatima wamedhulumiwa, wanamwambia Allah, na Allah hufurahika, na kisha Allah husema watu hao wote nimewasamehe. Maana yake ile furaha yenu ya kuja hapa, lazima mkiondoka kila mtu ahakikishe amesamehewa madhambi. Uweke nia kuanzia hivyo kwamba ukiondoka hapa umeshasamehewa dhambi zako zote, ukaanze upya tena inshallah. Tunasubiriana kidogo jambo letu liweze kwenda kuanza, na wale tulikuwa tukiwasubiria naona wanakaribia viwanja hivi. Niwaombe sasa wasogee katika viwanja hivi ili jambo letu liweze kwenda kuanza. Karibuni sana mashehe, na sehemu ya kupitia ni hapa, naona wanapita juu, pata maelekezo kupitia. Inshallah shakaliwa na salafu salih na wale wema waliotangulia walishapata kukaa vikao kama hivi. Hata wakati wa Mtume Muhammad, kuna siku moja kijana mmoja alikuwa, Mtume ametoka yaum al-Eid, ilikuwa Eid al-Fitr. Mtume ametoka akienda kwenda kuswali salati al-Eid, lakini njiani akakuta fawajada sibyani yal'abuna wa sabiyun wahida la yal'ab, kakuta watoto wakicheza wakifurahi siku ya Eid, lakini